Vipi blaza?
Kama kawa.
Kama kawa.
Nilikuwa bado nimejinyosha unajua.
Ah, bado umelaza ubavu.
Unajua. Jana ilikuwa vitu vingi. Jana ilikuwa vitu vingi, nilikuwa nimetulia tulia hapa, mara Victor akanipigia simu.
Da.
Wewe wapi?
Eh.
Nikamwambia nipo Maketoni. Njoo maeneo ya Pade hapa, niko na mwanangu Beni Kiko.
Ah, wewe tena blaza.
Fanya nini tena Pade, mbona tunaitana sehemu za vurugu jamani? Nikafika pale bwana we. Hey, hapa hajapoa.
Ah.
Kila nikikaa vitu vinashuka, kila nikikaa vitu vinashuka hapa mwenzako nina tinga langu.
Da.
Ah. Yaani hapa sielewi ninapokuambia hapa nataka ni sasa hapo ulivyoniamsha hivi nikaoge kwanza maji nikatafute supu ninywe hapa. Ndio nikae kwenye mfumo.
Ah. Da, mimi bwana kama kawa blaza.
Vipi lakini? Au sio?
Eh, kama kawa ila mimi nashukuru sana umetii wito wangu japokuwa umechoka blaza.
Ah, unajua nimechoka lakini sio kivile, si unajua nazimudu pombe.
Ah.
Sema tu jana nimenaniu, kinachonichakaza zaidi hapa nimelala saa 10.
Ah.
Sasa nimelala saa 10, sasa saa hizi saa 2 rafiki yangu bado sijaufaidi kabisa usingizi kujumlisha na mitingo. Ah,
Ah, lazima uchoke hapo blaza.
nimepagawa. Ah.
Sasa bwana, mimi hapa ambacho kimenileta bwana kamkubwa hapa.
Mm.
Mi swala zima lilokupo hapa mi bwana da. Naona dharau tu mtaani ujue. Kaka mtaani yani naona dharau sometime hivi napata vibarua barua vya kushikisha sikiza nini, lakini naona bado havikamati yani unajua havikai fresh.
Mtaani havikai fresh.
Sasa kwa hapo nimekaa nimebageni nimeskuti nikaona da, subiri basi nitafute jambo lingine la kulifanya ambalo linaweza likanipa manufaa makubwa sana.
Kweli unajua nikwambia kitu kimoja.
Mm.
Kuna watu wanaweza kung'ang'ania hapa mjini lakini kusiwasaidie chochote. Sasa wewe kama umewaza kitu kingine, labda unaamua labda kwenda zako shamba kwenye kilimo, unaweza ukatoboa kwa sababu kama sasa hivi mchele saizi uko juu.
Ah, kabisa.
Wewe kama unaenda zako kijijini unapata eka 2 unalima mpunga. Sawa? Let's say kwa kipato cha sasa hivi kidogo mazao yamepungua upatikanaji, umepata gunia zako 20. Kijana kama wewe una gunia 20. Gunia 20, gunia moja la plastiki 10 linaweza likatoa mchele kilo 90.
Mm.
Sawa? Kilo 90.
Ah,
Haya. Mara gunia 20.
lakini sio kulima, sio kulima blaza.
Kilo moja inauzwa shilingi ngapi? Kilo moja inauzwa inakaribia 3,000 sasa sio 2,000 mia ngapi? Sasa hebu niambie. Wewe umefuga goli lako unauza mchele uko wapi?
Ah, yani ujue blaza, mimi sizungumzii kilimo, sizungumzii mchele, sizungumzii sijui debe nini plastiki, mimi sizungumzii hivyo yani.
Mm.
Yani mimi kuna kitu ambacho inabidi nikwambie wewe unipe ushauri kwenye hicho kitu. Mi bwana nataka nijiunge na jeshi na kuna faza hivi nimeongea naye ameniambia ukiwa tayari kuna vitu vikamilishe. Ukishavipata wewe njoo navyo, mimi nikuunganishe na jeshi. Kwa hiyo mimi hapa nilichofikiria sasa hivi ni kwenda kupiga kwata kuitumikia nchi yangu.
Mm.
Yani kilimo kilimo hapana, siwezi kufanya kilimo.
Ya kilimo huwezi.
Siwezi. Kwa hiyo mimi nataka niingie jeshi.
Mm.
Nataka niwe mwanajeshi.
Lakini jeshi nayo wanalima.
Yeah?
Jeshi naye lazima ujue kulima. Hamna mwanajeshi mzembe kule. Wanajeshi kule wote wamekomaa. Wanajua kulima wale, wanajua kubeba mizigo wale, wanajua kufanya kila kazi unayojua wewe.
Ah.
Kwa hiyo usije ukasema eti unaenda jeshini ndio kusema hautalima, hamna. Kwanza kuna majeshi mengine yanalima tu.
Ah, sasa mimi jeshi langu mimi sitaki kuwa kwenye kitengo cha kulima. Mimi nataka niwe kwenye kitengo chingine yani.
Sio kitengo, wewe ni mwanafunzi unaenda kufanya kupiga kwata. Kwa hiyo kule hauwezi kuchagua kumwambia mwalimu eti mimi naomba uniweke nikalinde machungwa au mimi naomba unipigishe tu push up, hamna. Yeye ndo anaamua zoezi gani litakusaidia kwamba kama kilimo utalima, kwa sababu naye ni mazoezi.
Basi sawa, wewe hapo blaza, wewe unanishauri nini?
Mimi nachotaka nikwambie,
Unanishauri nini hapo? Kwa sababu mimi mpaka nime plan hiyo kitu nikasema kabla mzee sijamkamilishia inabidi niende kwa blaza yangu pale anko anipe ushauri mzuri kwamba mimi nikitaka kuingia jeshi yani na jeshi yani tayari yani nakubaliwa niingie jeshi.
sema sasa tatizo ni moja. Unajua kuna watu unajua wana roho mbaya sana.
Mm.
Yaani mtu kabla hajakusaidia lazima akujue kiundani.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini kuna watu wengine sio wanataka kukusaidia, wanataka kukukashifu.
Mm.
Kwa sababu mimi nikikuangalia wewe, mimi nakujua vizuri.
Mm.
Nikikuangalia kuanzia juu Mpaka chini. Sawa? Hauna vigezo hata vya kuwa mgambo. Sasa nashangaa unavyoniambia eti kuna mtu amekuunganisha uende jeshini. Yaani huyo alikuwa anataka kudhihaki ila wewe hujajua. Hujajua wewe, labda nikwambie tu ukweli. Kwanza hauna vigezo vya kuwa mwanajeshi.
Mimi.
Wewe hapa mimi nakwambia. Sababu mimi hapa ni mtu ambaye unaniamini. Na ndio maana kuja kuniomba ushauri na mimi nakupa ushauri standard kabisa. Unapoteza muda. Mwanajeshi hawezi kuwa mfupi kama wewe. Mwanajeshi hawezi kuwa na pua kama yako. Wanajeshi wana pua zao. Sio, umeelewa? Hiyo pua kama pato ranking huwezi kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi kingine kabisa. Sawa? Kwanza kwenye maisha tu ya mtaani hivi lazima awe ana aso. Yaani usizanie mtu anaweza akawa ametoka hapa mayai mayai akaenda jeshini ndo akaenda kukomaa kule. Hata mtaani kwenyewe wale wanakuaga sio poa. Yaani wanakuaga ni watu wakakamavu wazalendo.
Hapo yani umesikia blaza?
Sasa wewe subiri msubiri.
Ah, yani umeona blaza, mimi nimekwambia ni shauri.
Sasa mimi ndo nakwambia sasa huko unakoenda.
Nahitaji ushauri. Eh.
Sawa, huko unakoenda. Kwanza huwezi kwenda. Mimi najua huwezi kwenda kwa sababu kwanza hauna vigezo vya kwenda jeshini. Wewe jeshini huendi kabisa na hakuna mtu mwanajeshi yote hata kupokea wewe. Yaani kama ukienda kule unajua wale wana mitihani yao fulani hivi, unaweza ukaenda wakakwambia zungukeni uwanja wa Taifa huko. Toa toa toa, hata uwe na pumzi lakini naona yule tunampeleka wapi? Tupilia mbali. Una vigezo. Mwanajeshi at least hata uwe na futi 5 na nchi kadhaa kwa futi 6. Umekula gwanda kweli imependeza. Sasa gwanda inakaa hapa. Gwanda unaianika inaishia hivi. Kweli mwanajeshi anapata gwanda ina kipimo kama hivi, si unazalilisha gwanda wewe? Unaijua gwanda ile thamani yake? Wewe kwanza unaona inavyotisha. Ile gwanda kwanza mtu tu akivaa pale unamuogopa. Wewe uje kuvaa wewe, mimi kwanza wewe sikuogopi ukivaa hata ile gwanda.
Nisikilize, poa basi. Sikiliza, sikiliza. Ah, poa fresh blaza.
Na kupiga kweli kweli.
Ah, fresh blaza. Nisikilize sasa blaza. Mimi nimekuja kwako kama wewe ni mtu ambaye una akili timamu, unaweza kunipa ushauri mimi kwenye kazi ambayo naenda kuitumikia nchi sasa. Au vipi?
Nchi gani?
Wewe kumbe nchi
Wewe utumikie nchi gani? Nchi hiyo labda mimi nisiwepo kwenye hiyo nchi. Yaani kwenye nchi wewe ndio uwe mlinzi wangu.
Eh.
Wewe huwezi kuwa mwanajeshi ukanilinda mimi. Wewe huwezi. Wewe huwezi.
Ah, unataka mimi niwe nani?
Ni mwanajeshi wewe eti.
Mgambo au niwe nani?
Yaani wewe hata ugambo ufa. Wewe unajua mgambo mwenyewe usimchukulie poa.
Basi fresh, mimi hapa nikiingia kwenye hicho kitengo, tena mtu wa kwanza kabisa naanza na wewe.
Unaanza kufanya?
Yaani naanza na wewe yani kuzicheza, yani naanza na wewe yani kuzispa. Kwa sababu wewe fikra zako potofu. Nakwambia mimi nimepata kazi nzuri, nakupa nani unipe ushauri, unaanza kunikejeli, mara mfupi, mara nini. Haina noma brother. Mimi nashukuru sana kwa matusi yako.
Haya. Wewe sio mfupi. Wewe sio mfupi.
Lakini nikilivaa lile gwanda, wewe lazima nikushurutishe.
Yaani wewe hata uvae lile gwanda, sikia, hata uvae lile gwanda, uvae nini?
Lazima nikushurutishe wewe. Eh. Eh.
Kwanza kabisa na I swear huwezi kunitisha.
Eh.
Yaani na ukija ukisema eti kwa sababu wewe ndio umetoka zako huko umevaa lile gwanda na kupiga, na kwanza huwezi kufika huko. Yaani gwanda lile upate. Yaani lile gwanda usizanie waliovaa wale wajinga. Wale ni wajanja, ndio maana hauruhusiwi kuvaa mtu tu mbugira mbugira.
I don't know. Sawa, sawa brother.
Shizi wewe.
Mimi nikuache kwako kuwa na amani, lakini nikiwa katika kile kitengo nitakufurahisha.
Wewe unachukulia nini? Yaani nakwambia hivi, na serikali kama ndio inakuchukua wewe unakuwa mwanajeshi wewe. Wewe. Serikali yenyewe inainunia. Chizi wewe.